Nasaha 24 TV.
Igtanim khamsan qabla khamsin, nufaika na mambo matano kabla matano hayajakufika. La kwanza, shababaka qabla haramika, ujana wako utumie vizuri kwa kufunga kabla uzee haujafika, utatolewa kibaba. Wazee waliozeeka sana hawafungi, wanatolewa kibaba kulisha maskini kila siku. Sasa nafasi unayo kijana, funga. Nafasi unayo sasa, simama kabla bado hujaja kuwekewa kiti cha kukaa uswali kwa kukaa. Sasa hivi unaweza kusimama. Ightanim khamsan qabla khamsin shababaka qabla haramika. Nikiona wazee hapa sioni mzee hata mmoja huko, kuonyesha asilimia kubwa hapa ni vijana. Wazee wameshachoka, wako nyumbani, hata kuja hapa hawezi. Na sisi itibaru masayakun ni wazee watarajiwa. Baada ya miaka kadhaa, na sisi inawezekana tukawa hatupo, sio hatupo duniani, tupo, lakini kufika hapa hatujaweza. Kwa hiyo sasa nguvu zako zitumie vizuri. Wa hayataka kabla mautika, tumia uhai wako kufunga na kufanya taa na kusimama usiku kabla ya kuondoka hapa duniani. Wa ghinaka kabla faqrika, sasa hivi nafasi unayo ya kumfuturisha mtu, wa kumsaidia maskini. Tumia hiyo nafasi kabla hujanyang'anywa. Kuna kipindi itafika kama atadinu tudal wa bilkaili allati takilu tuktal. Sasa unacho, tumia kuwasaidia wenzako kabla wewe hujaja kusaidiwa. Wasihataka kabla mardhika, sasa huumwi, tumia afya yako kwa kufanya taa, simama, funga kabla hujalazwa kwenye kitanda. Faminna, miongoni mwetu saizi wako vitandani wamelala, wengine wanapumulia oxygen. Tumia afya yako hivi ulivyoitumia kabla hujakutwa na maradhi, kabla hujakutwa na maradhi. Wa faraghaka kabla shughlika, sasa nafasi unayo, unaweza uka drive kuja msikitini, nafasi unayo. Kuna kipindi utaikosa hiyo nafasi. Sasa hivi kimbizana, ukimbilia kheri. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Ndio hivi mlivyofanya, naharan tasumun wa laylan taqumun, hakadha maisha yenu yawe hivyo. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili liwe endelevu hatta yaatiana al-yaqin, mpaka itakapotukuta kifo kitukute katika mazingira haya. Naqumu lillah wa nasumu lillah, tunasimama kwa ajili ya Allah na tunafunga kwa ajili ya Allah, na hatutafuti sifa kwa mtu yoyote, wala hatutafuti shuhura wala umaarufu, tunazitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.